نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من ذلك. وأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل، بامتثال أوامره واجتناب نواهيه. أيها المسلمون، اليوم نتحدث عن القيادة في ضوابط القيادة في الشريعة الإسلامية وعوامل نجاحها. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu na kumtukuza na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikianza kujihusia ndugu zangu na nikielekeza usia kwenu ndugu zangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumwokopa kwa kufuata amri zake na kuacha makatazo aliyotukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hayo ndio kuna kufaulu katika maisha haya ya dunia na kesho tunapotoka katika maisha haya ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, mazungumzo yetu katika khutba hii ya leo, muda mfinyu huyu, ni kukumbushana kuhusu vigezo vya uongozi katika sheria ya Uislamu na sababu zinazopelekea kufaulu katika kuongoza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie kuweza kuyafikisha kama nilivyokusudia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, alqiyadatu fi shari'ati alislamiyya murtabitatun biqawa'id wa dawabit shar'iyya wa akhlaqiyya التي تضمن لها الصلاح وسلامة المنهج وتقود المجتمع إلى تحقيق الأهداف المنشودة من القيادة. والله عز وجل أشار في محكم تنزيله بعضا من تلك الضوابط، فقال جل من شأنه سبحانه وتعالى بعد العياذ به من الشيطان الرجيم: ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. ولقد قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالترجمة العملية لهذه الآية، فصار مثالا للقائد الناجح الذي قاد المجتمع الإسلامي لصلاح دينها ودنياها، لصلاح دينه ودنياه، وسار خلفاؤه الراشدون على منواله رضوان الله عليهم أجمعين، فصارت عهودهم مثالا للعهود الإسلامية، حيث كانوا خير خلف لنبي الله عز وجل في قيادة الأمة، حيث شهدت في عهودهم تطورات عظيمة في الحكم والسياسة من حيث التنظيم واتساع رقعة الدولة وزيادة مواردها المالية، فتحققت فيهم أنباء الله عز وجل على الأمة. ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Waislamu, uongozi na kuwaongoza watu, hili ni jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala muumba wetu baada ya kutuumba na kutuweka duniani hakuacha watu waishi holela tu hivyo. Alitaka wawe na uongozi, wawe na yani yule atakayewaelekeza na kuwaweka sawa katika maisha yao ya kidunia na maisha yao ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu Waislamu, suala la kuwaongoza watu kadiri utavokuwa uongozi wa kidini ni suala la kidini ndugu zangu, ingalau kwamba litakuwa wakati fulani linaambatana na maslaha ya maisha, lakini ni suala la kidini. Na ndio maana dini yetu ya Uislamu ililiambatanisha na misingi muhimu ya dini, ikaliambatanisha na vigezo vikubwa kabisa katika dini na vigezo vya tabia zilizokuwa njema kwa minajili ya kuwaelekeza umma na kuiokoa jamii ili ielekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na iweze kuishi maisha mazuri hapa duniani. Hivyo ndugu zangu Waislamu, ndani ya Qur'ani tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliashiria baadhi ya vigezo ambavyo vyatakiwa kuwepo kwenye uongozi wa kidini ili uweze kufikia malengo aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Katika aya hii Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitoa ahadi za uhakika, tena akaziwekea mkazo mara mbili. Mwenyezi Mungu bila shaka atawanusuru, Mwenyezi Mungu bila shaka atawanusuru wale wenye kuinusuru dini yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia taukidi mbili, lam na nuni taukidi, wala yansuranna Allahu, hakika Allah atawanusuru bila shaka, atawanusuru bila shaka. Man yansuru, wale wenye kumnusuru na kuinusuru dini yake. Inna Allaha laqawiyyun aziz, hakika Allah ndiye mwenye nguvu na mshinde, hashindwi kumnusuru yoyote yule mwenye kuinusuru dini yake. Hao wenye kuinusuru dini ni kina nani? Ndiye Allah akawataja, alladhina immakkannahum fil ardi aqamu salah. Hawa watawanusuru Allah ni wale Mwenyezi Mungu akiwapa madaraka, akiwapa usimamizi, akiwapa utawala, akiwapa majukumu kwenye ardhi, wanasimamia vigezo vifuatavyo. Aqamu sala, wanadumisha sala. Yani inakuwa uongozi wao umesimama kwenye misingi ya kudumisha swala. Wa atau zaka, wanaamrisha kutoa zaka katika jamii. Wa amaru bil ma'ruf, na wanadumisha kuamrisha wema. Wanahau anil munkar, na wanadumisha kupiga vita na kukataza maovu. Bimaana wanayapa fasi kubwa maamrisho ya kuamrisha wema na kukataza mabaya. Hawa watadumu na vigezo kama hivyo, hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka atawanusuru. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwake mwisho wa mambo yote. Waislamu, aya hii Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika maisha yake ndiye aliyekuja kuifanyia tarjama aya hii, tarjama ya vitendo. Akaifasiri aya hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kivitendo, kwa kuwa yeye ndiye alikuwa kiongozi wa kwanza wa jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo akawa yeye ndiye mfasiri wa kwanza wa hii aya ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza kuitoa nusra yake kwa wale wataisimamia uongozi kisha wakanusuru dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa tarjama, tafsiri moja kwa moja ya aya hii katika kuifasiri kwenye vitendo ambavyo alituachia, ikawa mifano kwetu sisi ya uongozi. Na hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa ndiye kiongozi mfano wa kuigiwa katika kuwaongoza umma wa Kiislamu.
Ni kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunachukua mafunzo, kwa kuwa yeye alikuwa mwalimu na ndiye mfasiri wa haya aliyotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa Mtume Muhammad ni kiongozi wa mfano aliyeuongoza ulimwengu na Waislamu na walimwengu kwenye faida ya maisha yao na faida ya akhira yao. Wakimfata Mtume Muhammad wanafaulu kimaisha na wanafaulu pia akhera, kwa kuwa nyuma ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uongozi wake unatambulika. Alipohamia katika mji wa Madina, ndipo Mtume alianza kuwa na uongozi katika umma kama kiongozi mwenye kusimamia umma. Alipofika Madina, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akawa yeye ndiye amepewa nafasi, Allah amempa nafasi hiyo, na maansar watu wa Madina wakampa nafasi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam liqiyadati al-umma, ili aongoze umma. Fa anshaa dawlatahu al-fatiya, akaunda Mtume sallallahu alayhi wasallam utawala ambao ulikuwa ni utawala mchanga umeanza. Pembezoni mwake kuna tawala zilikuwa na miaka mamia, Wapersi na Warumi ni tawala zilizokuwa zimedumu miaka na mamia na mamia, zipo hapo na majeshi na kila kitu. Mtume alayhi salatu wassalam akaianzisha daula ndogo sana Madina, ambayo watu wote waliposikia utawala ameuanzisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na hasa hawa mababe wakubwa waliokuwa zama hizo walikuwa na istihzaa na kucheka na kuona sheri tu kwa yale anayofanya Mtume Muhammad, ya kwamba ni mchezo tu anaufanya. Saa yote watakuja Madina wamkamate na watu wake na wamfanye kile wanachokitaka. Ndio ilikuwa fikra zao. Hawakuelewa kwamba hii dola ndogo ambayo Mtume ameianza Madina siku tu chache tu, hii ndio itakuja kuangusha arshi, kuangusha utukufu na kuangusha heshima ya hizo tawala ambazo zimedumu miaka mamia na mamia kwa muda mchache kihistoria, kutokana na uongozi barabara bora aliouweka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa umma wake. Haukuwa muda mrefu, ni miaka 5 tu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa yaqudu al-umma, miaka 5 tu Mtume anauongoza umma wa Kiislamu. Alionekana hakuna yeyote baina ya Waarabu anamuweza Mtume kipekee. Miaka 5 tu. Makafiri wa Maka walijaribu kupambana kwa kile wanachokiweza, hawakuweza. Miaka 3 yote mfululizo hawakuweza, mpaka wakaona Muhammad hatumuwezi sisi, mpaka tumkusanyie makabila yote ya Waarabu yote yaje Madina, tumvamie kwa pamoja, labda tunamuweza Muhammad. Angalia, muda wa miaka 3 daula imesimama, miaka 3 tu, lakini inakuwa na uwezo wa kukabiliana na Waarabu wote kwanza mwanzo mpaka mwisho, bali na Mayahudi wakijiunga pamoja nao. Walikuja Madina mwaka wa 5 kwenye Ghazwatul Ahzab, vita ya makundi yote ya kikafiri yalivyojiunga, muungano wa makafiri dhidi ya Mtume Muhammad mwaka wa 5, ili waweze kumkuta Madina na wamnyang'anye utawala, bali wausambaratishe utawala wake. Lilikuwa jambo nzito, lilikuwa jambo nzito ambalo Mwenyezi Mungu alilipiga picha. Iwapo tutaiona hii picha ya kibalagha aliyotaja Allah, wa idh zaghatil absaru wa balaghatil qulubu alhanajira wa tadhunnuna billahi dhununa. Hii sura ambayo imo ndani ya aya hii, wallahi, ya kuonesha namna jinsi mujtama wa Madina siku hiyo walitetemeka kutokana na mashambulizi au na uvamizi unaokusudiwa na maadui dhidi ya umma wa Kiislamu, mpaka watu wote macho yalitoka, wakakodoa macho yao kwa uoga, roho zimekaribia kutoka kwa sababu ya uoga, na huku watu wana wasiwasi. Lakini Mwenyezi Mungu asema hunalika btuliya almu'minun wazulzilu zilzalan shadida. Haya yalikuwa ni majaribio, Allah amewajaribu waumini na mtetemeko mkubwa kabisa.
Lakini imani zilizokuwa katika vifua vyao pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah alituliza hali hiyo, akathibitisha nyoyo zao. Allah subhanahu wa ta'ala akawawekea maadui uoga katika roho zao, wakawa hawakuweza kuvumilia yale walioyakusudia. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawafurusha pembezoni mwa Madina kwa siasa ya kivita njema aliyoitumia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kupokea ushauri wa baadhi ya masahaba waliomwambia, akiwa ni Salmanul Farisi, alimwambia Rasulullah, tulikuwa sisi huko kwetu Faris tunaposhambuliwa na majeshi makubwa ambayo tunashindwa kukabiliana nao, tunachimba mahandaki kwenye njia zote za kuingia mjini. Mtume akachukua usia huyo na nasaha hizo, wakachimba mahandaki shamala almadina, handaki ndefu kabisa kubwa zilizochukua urefu wa mita 6 na 3 kwenda chini, ili wawazuie maadui wasipate wepesi wa kuingia Madina. Na hivyo Mwenyezi Mungu akajalia hilo likawa ni kikwazo, wale maadui walipokuja wakakosa kuingia Madina kwa urahisi, na hivyo wakafanya kambi nje ya Madina. Allah akawaletea upepo mkubwa na uoga katika nafsi zao. Katika muda walioamua kukaa pale wakashindwa, wakarudi nyuma. Ikawa ni ushindi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa mara hii amewashinda Waarabu wote katibatan. Hivyo baada ya hapo Mtume aliona linalofuata sasa ni kuelekea yale mataifa makubwa makubwa. Akachukua kalamu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuamrisha mwandishi aandike rasail ila al-udhamai wal-muluk, wale vigogo duniani sasa ndio imefikiwa zamu yao, wapelekewe barua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, barua kutoka kwa Muhammad Rasulillah, mtume wa Mungu, anakuandikia wewe Kisra adhimu Rum, wewe Kisra mtawala wa Waroma, aslim taslam, unahusiwa na Muhammad kwamba uwe Muislamu ili upate usalama wa dunia yako na akhira yako. Waislamu tayari Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaanza kutangaza kwamba yeye ametumwa kwa walimwengu. Anamwandikia barua mfalme Kisra, mfalme Hirakli, mfalme Hirakli wa Rum, anamwandikia barua hiyo. Kisha akamwandikia Kisra adhimul Furs, kiongozi wa Pers, akamwandikia Muqawqis maliku Misra, mfalme wa Misri, akamwandikia Najash mfalme wa Habasha. Wote mtume akawaandikia barua ya kuwaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ilikuwa ni dalili sasa kwamba mtume anauvusha Uislamu bahari na mabara. Tayari si Uislamu tena wa bara la Waarabu, huyu ni Uislamu Allah ametaka wende dunia nzima. Wakishaambiwa wafalme wa nchi hizo, raia itakuwaje? Na hiyo ilikuwa ni bishara Allah subhanahu wa ta'ala amemuonesha mtume aanze hivyo. Barua zile kuna wale wazikipokea kwa kejeli kubwa sana na kwa dharau, kama mfalme Kisra wa Pers alimwambia mjumbe ameleta barua, laula anna rusula la tuqtal laj'altuka iraban iraban, kama ingekuwa wajumbe katika diplomasia hawauliwi, wewe ningeamrisha uuliwe kiungo kimoja kimoja ukatwe kwake. Akadharau sana barua ya mtume maskini, lakini hajui kumbe ile sehemu amekaa, ile sehemu amesimama, jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko siku litafika, tena kwa muda mchache. Na wengine wote pia wakajibu barua za mtume. Lakini Mtume Muhammad sallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kufanya mikakati hiyo, aliendeleza siasa yake ndani na nje. Katika upande wa nje, Mtume alayhi salatu wassalam akaona maadui waliokuwa karibu au waliokuwa karibu ambao majirani wa daula ya Kiislamu Madina ni daula ya Warumi waliokuwa wanatawala sehemu za Sham. Hivyo Mtume akawa anaandaa mipango ya kuweza kuingia katika ardhi ya Sham. Lakini wale pia na wao wakawa na mipango ya kuja Madina.
ili wamkomeshe Muhammad yale anayoyafanya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya sababu katika maisha ya Mtume Muhammad sallama, zikatokea vita mbili baina yake na baina ya Warumi, na zote Mtume sallama ya kwanza hakushiriki, lakini aliwaagiza viongozi watatu ambao walikufa wote kwenye vita hiyo. Viongozi watatu wote wakafa kwenye vita hiyo, na baadaye jeshi la Kiislamu likarudi Madina limesalimika. Na baadaye Mtume akajiandaa mwenyewe ili aende kwenye vita ambayo alikusudia, vita ya Tabuk. Lakini Mwenyezi Mungu akamjalia, alipokwenda takriban siku 20 na anawatafuta maadui zake hakukutana nao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamrudisha Madina. Mwaka wa kufata akaenda Maka hija, na mwaka wa kufata aliporudi Madina ikawa ndio kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini amewachia maswahaba njia na amewachia sera. Walisimama kwenye sera hizo makhalifu wa Mtume Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali, wakasimama imara kwenye uongozi kwa kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zikawa zama zao ni zinapigiwa mifano katika ulimwengu kuhusu siasa ya kuongoza watu. Ni kweli ni viumbe bora waliyekuja baada ya mtume wao kwa ajili ya kuelekeza walimwengu kwenye bora ya dunia yao na bora ya dini yao. Zama za masahaba, wallahi, umma wa Kiislamu ulipigiwa mifano baina ya hizi nchi ambazo nilikwambieni zilikuwa za kimataifa zama hizo, lakini daula ya Kiislamu ya Madina miaka 11 ya mtume na miaka yao 30 makhalifa wane, ilipigiwa mfano daula hiyo katika maendeleo, katika daula kupanuka, katika nidhamu ya upangiliaji wa siasa, katika uchumi, haina mfano, mpaka zile dola zinaanza kuiga kwa Waislamu ambazo zina miaka mamia, zinaiga kwenye daula ina miaka 40 tu mwanzo imeanza. Hao ni makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwao zikawa zimethibiti zile ishara na bishara za Allah alizoahidi kwamba atawanusuru wenye kuinusuru dini yake, zikathibiti kwao. Na hivyo haikuwa bure, ndugu zangu, hiyo yalikuwa kwa sababu ya vigezo muhimu ambavyo utawala wao ulisimamia. Lam yakun hadha al-amru juzafan ibadallah, haya hayakuwa bure tu hivyo, wa innama lidawabita kanat tatarakazu alaiha dawlatuhum, haya yalikuwa ni kutokana na vigezo muhimu huyu utawala ulisimamia kuanzia zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Acha tujaribu kutaja baadhi ya vigezo muhimu ambavyo utawala wa Kiislamu wowote ule, ikiwa utajaliwa kuwa kadiri ulivyo, sawa utawala mkuu au utawala wa chini, ni lazima hivi vigezo viwepo na watu wavitekeleze, ndo tutafaulu. Kigezo cha kwanza, sihhatu aqidati alqaid. Sihhatu aqidati alqaid, itikadi na imani ya ule anayekuja kuwa kiongozi iwe salama, awe ana itikadi iliyokuwa nzuri, imesalimika na uzushi, imesalimika na bid'a, imesalimika na shirki, imesalimika na maasi na hawa matakwa na matamanivu, itikadi imesalimika. Huyu ataweza kuwaelekeza umma kwenye usalama na kwenye utaratibu uliokuwa mzuri, akiwa na itikadi nzuri. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Naam, Allah anasema wale waliomwamini Mwenyezi Mungu kisha hawakuchanganya imani zao na dhulma yoyote, shirikina. Hapa nakusudia Allah, dhulm ni shirki. Hawakuchangana imani zao na shirki yoyote ile, bimaana wako salama kwenye vifua vyao. Watakuwaje Mola wetu? Ulaika lahumul amn, hao ndio wataikuwa na usalama duniani, amani ni yao. Wa hum muhtadun, na hao ndio wameongoka na watawaongoza wengine. Kwa hivyo Waislamu lazima anayekuwa mbele ya wengine Awe ni salima la aqida, awe na imani iliyokuwa salama. Tumchague kwa sababu ya imani iliyokuwa salama, tumteue kwa sababu ya imani yake kwa salama, ili atupeleke kwenye usalama. Hiyo ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili, adamu listibdad walistithari birrai. Adamu listibdad walistithari birrai, asiwi ni mtu mwenye kuwatawala watu kwa mkazo, kwa kutumia nguvu na kutaka rai yake kila siku ndio iongozi. Hana ushauri, haambiwi, kila kitu yeye ndo afanye. Huyo hawezi kusalimisha umma. Adamu listibdad, kusiwepo kuwapeleka watu kwa mkazo, walistithari birrai, na kutaka mambo yote wewe ndo useme. Usiwe na ushauri, usiwe vigezo au usiwe timu za kukushauri, lakini wakikushauri yale ambayo hayako sambamba na matakwa yako hautaki. Kwa hivyo huyo mwongozi hauwezi kuendelea. Ni lazima pawepo alin, pawepo ulaini wa kuwasikia wengine na kushauriana na wengine. Hicho kigezo cha pili. Kigezo cha tatu, ndugu zangu Waislamu, katika vigezo ambavyo vinapelekea umma kuwa imara na kutolegalega, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka umma wa Kiislamu uendelee kuwa salama, kigezo cha tatu ni alqudwatul hasana. Alqudwatul hasana, pawepo kielelezo kizuri, kielelezo bora kwa yule ambaye anayeongoza, awe ni mfano kwa wengine. Kila panapotokea jambo, yeye awe ni mfano wa kuonyesha kwa watu, kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam, kama alivyokuwa makhalifa wake. Ni watu ambao walipenda sana kuonyesha mfano wa kile ambacho wanachokitetea mbele ya watu, ili watu waone ukweli kwamba yale wanayewalingania wengine ndiyo yanayefaa kuwa. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ni mfano wa wazi kabisa baina ya viongozi wote miongoni mwa makhalifa. Alikuwa yeye yale ambayo anataka kuja kuwaamrisha watu, kwanza anaanza kuwaambia watu nyumbani kwake. Ibn al-Khattab innahu kharijun ila an-nas, atatoka kwa watu, yakulu lahum kadha wa kadha, anataka kuwaambia ili na ili. Ole wake yoyote katika watu wa Ibn al-Khattab ataonekana yeye ni wa kwanza kwenda kinyume na haya. Anaanza ndani, kisha kwenye nafsi yake, halafu ndo anawaletea umma yale yameshakuwa tayari, ili umma usije kuona kwamba anawaambia yale ambayo hayako sambamba na yale yanayowalingania kwa watu. Na hili Waislamu ni msingi mkubwa ambayo unampelekea kiongozi siku zote awe imara katika kuchukua maamuzi, katika kutembeza umma. Kigezo cha nne, mabdaul adli, awe mwadilifu Waislamu, awe msawa baina ya wale raia wake, kusiwi wale ataona wanamfaa zaidi na wale atawatupilia wasiwi na umuhimu wowote mbele ya macho yake, bali yule mdogo kwao ndiye awe mwenye thamani kwake, kama alivyosema Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu pale alipoteuliwa akaja kwenye msikiti kutoa hotuba yake ya kwanza, akasema alqawiyu fikum dhaifun indi wadhaifu fikum qawiyun indi hatta akhudha alhaqa lahu, yule anayejihisi ndio ana mabavu baina yenu basi kwangu ni mdogo, na yule mnyonge baina yenu kwangu ni mkubwa mpaka haki yake nimfikishie. Kwa hivyo kiongozi awe mwadilifu, asije kumwona yule wa chini hafai na akamthamini yule mwenye mabavu, mwenye uwezo, Akaona ndiye anayemfaa, huyu uongozi hauwezi kutembea, utakwama. Kigezo cha tano katika vigezo, dhabtu nafs watahalli bisabri fima yuwajihuhu alqaid. Lazima kiongozi awe mvumilivu, awe mvumilivu, abebelee subira rohoni mwake, afungashe kifua chake kwenye matatizo yatakayomkabili, asihahe akawa juu juu akaanza kupwaya, muda tu mdogo akapoteza msimamo. Awe imara, awe mvumilivu katika kuendeleza majukumu yake, yatampelekea uongozi huyu kufaulu. Na la mwisho, kwa tumechukua yani vifungu ambavyo vitazingatiwa, ya sita, yani atawakkulu ala Allah inda ittikhadhi alqararat, pawepo kumtegemea Mwenyezi Mungu wakati wa kuchukua maamuzi. Tukishachukua maamuzi tusiogope kwa sababu ni fulani au ni fulani au itakuwa hivi. Yale maamuzi tukaanza kulegalega kwayo. Tunapochukua maamuzi tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takriban hivi vigezo vyote vimetajwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria baadhi ya hivyo kwenye aya Suratul Ali Imran katika aya 159. Mwenyezi Mungu anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Aya hii Waislamu, takriban kuna vigezo kama vitatu vimo ndani ya hii aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa rehema zake Allah kwako wewe Muhammad alikujalia uwe laini kwao, usi kiongozi shupavu mkaidi. Laiti ungethubutu kuwa mkaidi, watu wangekukimbia. Na ndio yule kiongozi akiwa mkaidi akawapeleka watu kwa ukaidi, wote watafunga mikono yao wamtazame, hatotoka paa mbili pale kwenye amesimama, hatofanya chochote. Walau kunta fadhan ghalidha alqalb, laiti ungelikuwa mkaidi mwenye roho ya ushupavu, roho ambayo isiyokuwa laini, lamfadhu min hawlik, wangekukimbia wote. Kwa hivyo kwa rehema ya Mwenyezi Mungu kakujalia ukawa laini, unasikilizana nao, unawasikia. Mwenyezi Mungu akamwambia basi wasamehe kivyako na uwatakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utapotaka na uwashauri kwenye baadhi ya mambo unapofanya, washauri. Na ukichukua maazimio basi kuwa na thabati, umtegemee Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanayemtegemea. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu fayafawzal mustaghfirin. Islamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii mada ni ndefu sana, muda wake wa khutba hautoshi, lakini mtu anajaribu kukusanya kusanya hivi ili sura ipatikane. Ama awamilu najahi alqiyada fil Islam, ama sababu ambazo zinaweza kupelekea uongozi ukafaulu katika Uislamu, tatamathalu fil ijraati an-nabawiyya allati qama biha fil mujtama'i al-madani ithra hijratihi ilayha, ithra hijratihi ila al-Madina. Ndugu zangu Waislamu, sababu za kupelekea uongozi kufaulu tunaweza kuzichukua kwenye yale matendo aliyoyafanya Mtume kwenye jamii ya Madina pale alipohamia Madina na akakabidhiwa uongozi. Kuna mambo Mtume aliyafanya yanaweza kuwa ni kielelezo cha sisi kuziona sababu za kupelekea kufaulu kwenye uongozi ambao utaikabidhiwa mahala popote ulipo. Acha tutaje baadhi ya sababu hizo. Ya kwanza, Waislamu, sababu ya kwanza, al-inayatu bil masajid binaan wa ta'liman wa tawjihan wa irshada. Waislamu ni kuitizama misikiti, kujihimiza na misikiti. Ukiwa kiongozi wa kidini, la kwanza ambalo liko mbele yako ni kujihimiza na misikiti. Iwapo itakuwa hakuna ijengwe, na ikiwa ipo basi pawepo mafunzo ndani ya misikiti, taaliman, pawepo mafunzo, pawepo maelekezo, pawepo madarasa mbalimbali ya kuwafunza waumini wanaoingia ndani ya misikiti. Waislamu sisi tuna bahati, umma wa Kiislamu, Allah anatujalia watu wanakutana ndani ya msikiti kila siku khamsa marat, mara tano Waislamu, alfajiri mpaka isha tunakutana. Ni fursa Waislamu ya kujenga tunavyovitaka, ni fursa ya kujiimarisha, ni fursa ya kujiwekea kila tunachokihitaji, maadama tuna fursa hiyo ya kukutana mara tano kwa siku. Lakini ndugu zangu, hilo haliwezi kuwa holela bila kuwepo maelekezo na mafunzo na utaratibu ambao umewekwa kwa kuifanya misikiti iwe ni yenye kulea, iwe ni yenye kulea. Misikiti iwalee watu, iwalee waumini, waumini wawe ni watu wameleleka. Misikiti iwe na zile wadhaifu, zile kazi za misikiti zifanyike, ziwe za kiibada, ziwe ni za mafunzo, ziwe ni za kijamii, ziwe ni za kuelekezana maendeleo ndani ya misikiti yetu. Wallahi, misikiti itatoatoa watu kuwa raia bora, tena wenye kuipenda dini yao na kujali mikakati ya maslahi ya maisha yao, iwapo misikiti itachukuliwa kama kigezo katika uongozi wa kidini. Angalia, ndio jambo la kwanza Mtume alilianzia. Bado anaingia Madina, kabla ya jambo lolote Mtume alianza kujenga msikiti. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya hizo faida zote ambazo ziko ndani ya msikiti. Hilo la kwanza. Lakini kiongozi ikiwa wao na msikiti hakuna uhusiano, huyo uongozi hauwezi kupiga hatua, utabaki jina. Uongozi unayeitwa wa kidini lazima uwe murtabitan bil masajid, uwe umeungana na misikiti na utoe maelekezo kwenye misikiti na mafunzo misikitini ya kuendelea. Jambo la pili, tahqiqu mabda'i al-ukhuwa al-islamiyya, pawepo kuimarisha undugu wa Kiislamu, pawepo kuimarisha undugu wa Kiislamu, ndio jamii itakuwa na nguvu. Waislamu, Allah ameujenga undugu wa Kiislamu akauambatanisha baada al-hasr, innamal mu'minuna ikhwa. Allah anasema hakika waumini ni ndugu. Undugu aliosema hapa Allah ni mgumu hata undugu wa damu kuzaliwa, kwa sababu huu undugu unaweza ukakatika ukaisha hapa duniani, lakini undugu wa imani unaendelea mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Eti leo undugu wa kidini hauna thamani tena, hauna uzito. Watu baada ya kutetea undugu huyu kuimarika ili wawe kitu kimoja, almu'minu lilmu'min kalbunyani yashuddu ba'duhu ba'da, anavyosema Mtume, mwaminifu na ndugu yake ni kama jengo linashikana, tofali zake haziachani, ndio takiwa. Lakini utawakuta kwenye madai mbalimbali, hayo madai ndiyo yanapelekea uongozi usiwi na imara yoyote. Hauwezi kuwa na uongozi kwa katimu fulani au kakundi fulani, sisi ni watu fulani na hawa ni watu fulani na hawa ni watu fulani. Wallahi hawawezi kufanya chochote kuhusu mambo ya dini, maadama ni uongozi wa dini. Kinachopelekea kufaulu ukhuwatu dini, undugu wa dini. Kama vile tunavyokusanya kujenga msikiti, kila mmoja anaangusha chake hapa chake hapa, lakini wakija watu wakasema tujitazame, Mimi ni mtu fulani bana, sisi watu fulani, hawa watu fulani, hawa watu fulani, watu wakajigawa wakawa tu makundi makundi. Wallahi, wote tu makundi hatuwezi kupelekea uongozi wa kidini kufaulu kamwe. Na ndio maana Allah akapiga vita masuala ya ukabila, masuala ya fiawia, ya ukundi, masuala ya watu kujiweka kundi fulani au ukabila fulani au watu fulani kwenye masala ya dini yake. Ni ndugu kwa ndugu. Huyu msingi ukikosekana, wallahi wallahi, uongozi utavokuwa hauwezi kufanya chochote. Mabda ya tatu, tahqiqu mabda shura, pawepo ushauriano, pawepo ushauriano tena wa kuendelea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa amruhum shura bainahum, mambo ya Waislamu hayaendi ila shura baina yao, mambo yao yanakwenda kwa shura baina yao. Na aya tuliosoma ya mwanzo kule, washawiruhum fil amr, Allah anamwamrisha mtume washauri kwenye yale unayeamua, kwenye yale mambo, kwenye utawala, kwenye maamuzi, shirikiana nao kwenye ushauri. Mtume aliwashauri maswahaba na ushauri ukawa na faida. Moja ya faida ni yote tumetaja kwenye Ghazwatul Ahzab, ushauri aliuleta Salmanul Farisi ulijalia umma wa Kiislamu ukafaulu kwa ushauri huyo. Ushauri wa pili kwenye vita ya Badri, ushauri wa sahaba Khabbab ibn al-Arat ulileta ushauri wake ulileta faida kubwa sana ambao mtume aliuleta ni Hubab ibn al-Mundhir. Alimpa mtume ushauri ikawa umeleta matunda pale pale mtume alipokuwa ameamrisha wajenge hema sehemu hakuna maji, lakini akamshauri, ni mtu wa kawaida. Mtume akasikia ushauri wake, akaenda sehemu aliyoshauriwa, ikawa sababu ya jeshi la Uislamu kushinda. Ushauri ni sababu ya kushinda na sababu ya kufaulu kwenye utawala, kwenye uongozi wa aina yoyote. Tahqiqu mabda'i shura, pawepo ushauri baina ya kiongozi na wale ambao wanaongozwa. Ushauri wa kuendelea utapelekea kufaulu kwenye mambo mengi. Sababu ya nne katika sababu ambazo zinapelekea kufaulu, tahqiqu al-amali al-jamai an tariqi al-lijan walishrafi alaiha bilmutabaa. Lazima pawepo kiongozi, si mambo yote atayaweza yeye, ahakikishe amegawa kazi kwa majumuu mbalimbali, majumuu mbalimbali, aweke makomisio tofauti. Hii commission itapata hili, hii commission itafanya hili, ile commission itafanya hili, hii commission itafanya hili, na aendelee kuwafuatilia kwa kujua yale wanayotekeleza kwa muda na ripoti, atapata matunda. Kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam anaagiza makundi huku na kule, na kila mara anakaa na wauliza, ilikuwaje? Wanamuelezea kazi walizozifanya, yale waliopatia anawasapoti na yale walikosea anawasahihisha. Lazima uongozi uwe na hiyo, pawepo kugawa kazi kwenye makundi mbalimbali na kuzifuatilia, ndio makomisio hayo, na kuyafuatilia kwa kujua wanavyoendelea na kutoa ripoti. Hizi ni sababu zitapelekea uongozi kuwa unakitembea imara, unaendelea, unafaulu. Jambo au sababu ya tano, alhikmatu fi taamuli ma'a nnasi ala ikhtilafi tabaihim. Alhikmatu fi taamuli ma'a nnas, pawepo hikima na busara ya hali ya juu kwa kiongozi pindi anapokuwa anachukua maamuzi kwa watu, yawe maamuzi yanakubaliana na tabia zao, yanakubaliana na walivyo, yanakubaliana na hali zao. Wakati fulani yanaweza kuwa maamuzi watu wanayatamani, lakini ni maamuzi anayaona yana hatari, anaacha. Na wakati mwingine watu wanayakataa, lakini anaona ndio yanafaa na kubali, kama alivyofanya Abu Bakr waliporitaji watu wote waliona waache kwanza, lakini aliona hapana, Kuacha hawa ni kuiua dini, akaamua kuwapiga vita. Hapo hikma katika kutumika na kuchukua maamuzi kwa watu sawa na hali, sawa na mazingira walivyo, na mengineyo mengi, muda hauruhusu. Ni miongoni mwa sababu zinapelekea kufaulu kwenye uongozi wa kidini. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie viongozi wetu, Allah ajalie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala umma wetu huyu aweze kuelekeza na awaelekeze wale watakaokuwa viongozi wetu wawe katika vigezo vilivyoelezwa na wafatishe sababu zilizotajwa. Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kufaulu na umma uwe ni mfano katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu ametoa amri aliyoitoa yeye kwa malaika wake, kisha akatuamrisha nasi kumsalia mtume aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithala li amri Allahi azza wa jalla wa hubban bi rasuli. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an arba'ati khulafai rasulillah wa hum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sita min al-ashrati al-mubashirin bil janna wa an jami'i as-sahabati wat-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawm ad-din waj'alna ma'ahum bimannika wa karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin واحم حوزة الدين يا رب العالمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آمنا في وطننا، اللهم آمنا في وطننا، اللهم آمنا في وطننا، اللهم آمنا في وطننا، واجعل لنا الأمن والاستقرار في ربوع الدولة كلها يا رب العالمين. اللهم اهد قادتنا إلى الإسلام، اللهم اهد قادتنا إلى الإسلام يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم أذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.